Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo insha Allah ta'ala tutamalizia risala hii ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa mfungo 4 mwaka 1447 Hijiria, sawa na tarehe 16 mwezi wa 7 2025. Kwa kumalizia risala hii ambayo hal yajuzu lilmuhdithi dhikru llahi wa qira'atu alquran wa massu almushafi, ambayo ameandika Sheikh Ibrahim ibn Abdullah Al-Mazru'i hafidhahu Allah ta'ala, karatasi nambari 29, anasema wa min adillati almani'ina min massi almushafi lilmuhdithi qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na katika miongoni mwa dalili za wale wenye kuzuia kuugusa msahafu kwa yule ambaye amepata hadath ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo anaitumia, la yamassu alqur'ana illa tahirun, haigusi hiyo Qur'an isipokuwa yule aliye tahara. Hadithun hasanun biturqihi wa shawahidihi, hadithi ni hadithi hasan kwa njia zake na shawahidi zake. Wasahahu al-Albani rahimahullah fi Irwa'i al-Ghalil, na amesahihisha Sheikh Alban fi Irwa'i al-Ghalil. Qalu, wakasema maana yake hadithi hiyo, la yamassu al-mushafa, haugusi msahafu illa mutawaddi, isipokuwa mtu mwenye udhu. Yani wakaelezea ni sharhi yao, maelezo yao. Waljawab, na jawabu, inna kalimata tahir, hakika neno tahir lilokuja katika hadithi, lafdhun mushtarakun, ni neno ambalo lenye kushiriki, yani ni neno ambalo linachukua maana nyingi, yani linashirikiana katika maana nyingi, ndio maana yake. Fi lisani al-arab, katika lugha ya Kiarabu. Yutlaqu ala at-tahiri min al-hadath al-akbar, muda mwingine yutlaq, linatumika neno hili, huachiwa neno hili katika mtu ambaye ametaharika kutokana na hadathi kubwa, kama Allah alivyosema, wa in kuntum junuban, na mkiwa na janaba, fatahharu, basi ogeni, jitoharisheni. Hiyo maana ya kwanza, maana yake ni mtu ambaye tahir ameepukana na hadathi kubwa. Wa yutlaqu ala tahir, na neno hili hutumika tahir min alhadath alasghar, kutokana na hadathi ndogo, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, da'huma, ziache hizo. Anakusudia nini? Alkhuffain au alkhuffan. Anasema ziache hizo, fa inni adkhaltuhuma, kwa hakika yangu mimi, fa inni adkhaltuhuma, nimeziingiza hizo khufu mbili, tahirataini, hali ya kuwa zimetaharika. Fil mashi ala alkhuffaini, hapa ilikuwa ikikusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kupangusa juu ya hofu mbili. Kwa hiyo temu nyingine inakusudia tahir kwa maana yake kutakasika na nini? Hadathi ndogo, kama hii hadithi.
Wayutlaqu ala almu'min, kwa sababu gani? Kwa sababu kupangusa hofu mbili ikiwa umeepukana na hadathi ndogo utazitumia, lakini ukiwa na hadathi kubwa lazima ufanye nini? Uvua uoge. Ndio maana inatumika sehemu nyingine kwa hadathi ndogo. Wayutlaqu ala almu'min, na sehemu nyingine hili neno tahir linatumika kwa Muislamu. Innal mu'mina, hakika Muislam mu'min, la yanjusu, hanajisiki. Innal mu'mina, hakika Muislam, la yanjusu, hanajisiki. Ai maana yake tahir, maana yake Muislamu ni tahara. Maana ngapi? Ya nne. Na maana ya tano, wayutlaqu ala man laysa alayhi, na inatumika kwa yule ambaye man laysa alayhi badani najasatun, yule ambaye katika kiwiliwili chake hakuna najis, pia anaitwa tahir. Bidalili al-ijma', kwa makubaliano na chuoni, ala anna ash-shay'a alladhi, kwa hakika kitu ambacho laysa alayhi najasa, hakina kitu hicho najis hisiya, najisi yenye kuonekana, wala hukumia, wala hakina najisi ambayo tunahukumu hapa pana najisi lakini haionekani, yusamma tahiran, kitu hicho kinaitwa nini? Kinaitwa ni tahara. Fallafdhu almushtarak, kwa hiyo hili ni neno ambalo ni tamko ambalo lenye kubeba maana ya ushirika, maana yake linachukua maana nyingi zaidi ya moja. Hili tahir, neno tahir. Kwa hiyo anasema Sheikh mujmal kwa ujumla, kwa hili neno tahir ni mujmal, maana yake ni neno la ujumla lenye kubeba maana nyingi, halibebi maana moja. Fala yuhmalu ala ahadin maanihi, wala fala yuhmal, yani haibebi ala ahadi maanihi, moja maana zake, illa biqarinati, isipokuwa kwa qarina, kupatikana kitu kingine ambacho ni qarina. Qarina maana yake ni kitu kama chenye kufanana na hiyo kauli ya tahir, kwa kupatikana karina hiyo ambayo inaweza kushabihiana na hiyo neno tahir, ndio tutaitoa katika maana hiyo. Lakini neno tahir lina maana zaidi ya moja, isipokuwa tulitoe kulitumia katika maana moja peke yake, tupate karina, kitu ambacho kina mfanano kidogo ambacho kitaitoa katika maana hizo. Warajihu, na kauli yenye nguvu zaidi, hamluhu, ni kulibeba neno hilo ala almu'min, kwa Muislamu, ndio kusudiwa katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kuwa haigusi Qur'ani isipokuwa tahir, maana yake ai mu'minun, Muislamu. Kwa sababu gani? Liwujudi qarinatin, kwa kupatikana qarina, kitu ambacho chenye kuoneshea kama ni kusudiwa hapo nani? Ni Muislamu. Tadullu ala dhalik, karina ambayo inajulisha juu ya jambo hilo. Wa hiya qawluhu sallallahu alaihi wasallam, nayo hiyo karina ni kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema innal mu'mina, hakika muislamu, la yanjusu, hanajisiki. Kwa tukajua ile hadithi akusudia kwa muislamu ndo anafaa kuigusa Qur'an. Ay tahir, maana yake muislamu ni mwenye kutaharika, sawa kana muhdithan au junuban, sawa sawa akiwa amepata hadath au ana janaba au ghaira dhalik, au yasiyokuwa hayo. Famana maana la yamassu alqur'ana illa tahirun, maana ya kuwa haigusi Qur'ani isipokuwa yule ambaye ametoharika, ai mu'minun, anakusudiwa ni muislam. Fala yumakkanu almushrik, haimakiniki, haiwezekani kwa mshirikina, min massihi, kuigusa hiyo Qur'an, li ghairi alhaja, pasina na haja. Haitakikani kafiri kuigusa pasina na haja. Wa qulna, na tumesema, min ghairi darurati, pasina na dharura, anatakikana asiguse Qur'an kafiri. Kwa sababu gani tumesema hivyo? Lima warada, kwa yale ambayo yamekuja, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika mtume sallallahu alaihi wasallam, kana yaktubu ila almuluk alkuffar, ilikuwa akiandika barua kuelekea kwa wafalme makafiri. Tena baadha ayati, kuna baadhi ya hizo barua, baadhi ya aya. Ndio maana tukasema asiguse kafiri isipokuwa kwa dharura. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zile rasail, ilikuwa katika zile barua kuna baadhi ya aya lida'watihim lilislam, kwa kuwalingania wao, kuwaita katika Uislamu. Kwa katika zile barua ikawa muna aya, ndio maana akasema hivyo Sheikh, isipokuwa kwa dharura. Kwa hiyo wanazigusa zile risala na ndani yake kuna aya za Qur'an. Fa in qila anna hunaka riwaya, na pakisema kuwa huko kuna riwaya lilhadith, riwaya hadithi bilafdhin, lenye kusema kwa tamko la tamassa alquran, usiguse Qur'an illa wa anta, isipokuwa na hali ya kuwa wewe tahirun, hali ya kuwa uko katika tahara. Hii riwaya ipo. Mbona riwaya hii inaonyesha kuwa imetaja sasa moja kwa moja kuwa usiguse Qur'an isipokuwa hali ya kuwa nayo uko katika tahara, ambayo amepokea Imam al-Hakim wa Tabarani. Faqad dha'afahu an-Nawawi, hadithi hii ameidhoofisha al-Imam an-Nawawi, na yeye mwenyewe ni mshafi. Wa Ibn Kathir, kadhalika al-Imam Ibn Kathir ameidhoofisha hadithi hii. Wa Ibn Hazm, kadhalika al-Imam Ibn Hazm ameidhoofisha. Wa ghayruhum, naso kwa hao wote wameidhoofisha hadithi hii. Kwa hiyo ina maana hadithi hii si hoja ya kuwa watu wasiguse Qur'an. Jambo la tatu, wastadallu bihadith, na wakatolea hoja na dalili kwa hadithi lam yakun yahjuzuhu, ilikuwa haimzuii yeye kuisoma hiyo Qur'an au kuigusa hiyo Qur'an, anil Qur'an shay'un, kuhusiana na Qur'an kitu chochote, laisa aljanaba, isipokuwa janaba peke yake ndio ambayo ilikuwa kimzuia asisome au asiguse Qur'an. Hadithi imepokea al-Imam Ahmad wal arba'a. Waqad marra ma'ana, na kwa hakika tumepita hadithi hii, imepita pamoja na sisi, annahu hadithun dha'ifun, kwa hakika hiyo ni hadithi dhaif, walaysa fihi hujjatun, wala hakuna ndani yake hoja yoyote, li'annahu hikayatu fi'lin, kwa sababu hadithi hiyo ni maelezo tu ya kitendo, walaysa binahyi, wala si katazo. Hadha in sahha, na hii majibu haya ikiwa hii hadithi imesihi, imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa illa, na kama haijathibiti hadithi hii, faqad dha'afahu alulama, kwa hakika wameidhoofisha wanachuoni hadithi hii, kama fi sahfa al-arba'a, au kama ilivyokuja katika karatasi ya 4 ambapo alielezea jambo hili ya kitabu hichi. Wastadallu bihadithi inni karihtu, na wakatolea hoja dalili hadithi kwa hakika yangu mimi nimechukia an adhkura Allah, kumtaja Allah, illa ala tuhurin, isipokuwa juu ya tahara. Hadithi ya Abu Daud amepokea Imam Abu Daud wa ghairuhu, nasi kwa yeye, wa huwa sahihun, hadithi ni sahihi. Wa qad marra qariban, na kwa hakika imepita karibuni hadithi hii kuielezea. Wal jawab, na jawabu kama inavyofuata, huwa anna alhaditha, ni kuwa hakika hadithi hiyo la yadullu ala alman'i, haijulishi juu ya kuzuia min alqiraati, kusoma, wa massi almushafi, na kuugusa msahafu. Wa innama, na hakika si vinginevyo, yadullu ala afdaliyya, inajulisha juu ya nini? Ubora. Ala afdaliyati dhikrillah, inajulisha juu ya ubora wa kumtaja Allah aliyekuwa katika tahara, ni bora zaidi na hakuna anayepinga hili. Wa qiraati alquran, na kusoma Qur'an, ala taharati, juu ya tahara, na hakuna yeyote mwenye kupinga jambo hili. Fastidlalu laysa sarihan, na kutolea dalili au dalili hii haiko wazi. Lidha, ni kwa hiyo hakuna hadithun sahihun sarihun lilhujja au lilihtijaj, hakuna hadithi yoyote ambayo ni sahihi iko wazi yenye kutolea hoja juu ya kumzuia mtu kugusa msahafu au kusoma kwa yule ambaye ana hadath. Bal muhtamal, bali hoja hii ni yenye ihtimali, huenda ikawa ni hivyo, huenda isiwe ni hivyo. Wa idha, kama wanavyosema katika qaida, wa idha tatarraqa alihtimalu batala alistidlal, na pindi ihtimal tatarraqa, maana yake ni kule uwezekano wa kuingiliwa na moja ya mambo mawili, ushafahamu, huenda ikawa au huenda isiwe, maana yake ndio imeingiliwa ile dalili, kuna ihtimali maana yake.
Basi batala alistidlal, dalili fanya nini? Dalili hubatilika. Kaida inasema hivi. Wa akhira, na mwisho kabisa, la budda min at-tanbihi, hakuna budi kutokana na kupata kuzindusha, yani uzinduo, ila umurin, kwa mambo yenye kufuata. Anasema Sheikh, uzindushi ni huu: la farqa, hakuna tofauti fil hukmi, katika hukmu bil jawazi, yenye hukmu ya kujuzisha kufaa, baina qiraati aljunubi, baina ya kusoma wa yule mwenye janaba, lilquran, Quran hakuna tofauti, wa baina massihi alquran, na baina ya kuigusa kwake ya Quran hakuna tofauti yote, baina yule mwenye janaba kuisoma kwake na kuigusa kwake hakuna tofauti. Idh, kwa sababu alquran, Quran qabla an yudawana, kabla ya kuandikwa, fi sutur, katika karatasi, fahuwa mahfudhun fi sudur, ilikuwa tayari ishafanya nini? Imeshahifadhiwa katika vifua. As-sutur ni karatasi, al-awraq, kama yule mmoja aliyesema al-ilmu fi sudur laysa fi sutur, elimu ni ile ambayo iko katika kifua, wala si ile ambayo imeandikwa katika makaratasi. Kwa hiyo hii Qur'an kabla ya kuandikwa katika suhuf hizi karatasi ilikuwa tayari shafanya nini? Imeshahifadhiwa katika vifua. Watafriqu bainahuma, na kufarikisha, kutofautisha baina viwili hivyo, tafriqun ni kutofautisha, la dalila alayhi, ambako hakuna dalili juu yake, hakuna dalili yoyote. Ukasema si wako, baadhi wanachuoni wanasema yafaa mtu kuisoma kimoyo, sio? Lakini haifai kufanya nini? Kuishika na kuisoma katika nini? Mashaf. Hakuna dalili, kwa sababu tayari kwa masahaba Qur'an wamesha nini? Wameshahifadhi katika vifua vyao. Ma min shakkin, lakini Sheikh anamalizia anasema katika bahthi yake, hakuna shaka fi anna tatahhura, kwa hakika kujitaharisha, adabu ni adabu, min adabi tilawati, katika adabu za kufanya nini? Za kusoma Qur'an. Hakuna shaka jambo hilo, wala hakuna anayepinga. Katika adabu tilawa, adabu za kusoma Qur'an ni mtu awe nini? Awe tahir, amejitaharisha min alhadath, kutokana na hadath asghar wa akbar, kubwa na ndogo. Wa huwa alahsan, na mtu kuisoma Qur'ani na kuigusa kwake akiwa tahara kutokana na hadathi ndogo na kubwa, hiyo ndio nini? Ndiyo iliyo bora, al-ahsan, iliyo bora zaidi, mzuri zaidi. Al-ahsan ndiyo mzuri zaidi, wal akmal, na hiyo ndiyo kamilifu zaidi kuliko kuisoma hali ya kuwa na hayuko tahara. Imefahamika? Naam, barakallahu fikum. Kwa hiyo iliyo bora zaidi ni mtu aisome Qur'an hali ya kuwa ametaharika, na hili hakuna shaka wala khilafa fihi, wala hakuna tofauti ndani ya jambo hili. Anna hadha alhukm, hakika hukmu hii, wa huwa aljawaz, nayo ni kufaa, ambayo shekhi amemili katika kuwa inafaa na ameitetea sana kauli hii katika hii bahthi yake katika kitabu chake. Anasema ikhtarahu, wameichagua kauli hii adadun kabirun min alulama, idadi kubwa sana ya wanawachuoni, ala marri al-asar, wamechagua idadi kubwa sana wanachuoni ala marri al-asar, kupita zama nyingi sana. Ndio mar ni ile kupita al-asar, zama. Al-asar jamu ya asr, zama. Pia inafanya jamu kwa usur. Kwa hiyo kupita zama nyingi wamechagua kauli hii, wala si kauli muhdathun, kuwa ni kauli ya kuzushwa, ni kauli ya juzi juzi tu takriban. Si kauli ya juzi, wanachuoni wa zamani tumewataja, wanachuoni wakubwa, jibali, majabali, wamechagua kauli hii. Wa huwa la yunafi, wala kauli hii haikanushi, haipingi, bihalin ta'dhimi, bihali ta'dhimi alquran, hali ya kuiadhimisha Qur'an, wala haina maana hiyo kwa Qur'ani umeidogosha, kama yatawahamuhu alba'd, kama inavyowadhania au wanavyodhania, kama wanavyodhania jambo hilo baadhi ya watu, kuwa ati Qur'ani itakuwa huiadhimishi, Qur'ani itakuwa imeidogosha. La, la hasha wakalla, haina maana hiyo kama wanavyodhania baadhi ya watu.
Idh anna ta'dhima alquran, kwa sababu hakika kuiadhimisha Qur'an, annabi'u min taqwa alqulub, annabi'u, jambo hili ni lenye kuchimbuka, kwa sababu annabi maana yake ni chemchemi, pia inaitwa yambu, chemchemi. Kwa hiyo ni jambo ambalo lenye kuchimbuka, linalotoka, ni lenye kutoka min taqwa alqulub, kunako kumcha Allah, ndio kuiadhimisha Qur'an. Qur'ani huiadhimishi kwa matamanio, la, unaiadhimisha chanzo chake na sosi yake inatokana katika nini? Katika uchamungu wa nyoyo. Huwa almuwafaqu, nayo huo uchamungu wa moyo nayo ni ile kuwafikiana lihadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kuiadhimisha Qur'an. Amalan, kuwafikiana na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kimatendo, umfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam matendo yake, wa qawlan, na kauli zake za Mtume sallallahu alaihi wasallam uzifuate, si madai tu. Wala dia bila dalili, wala hakuna madai, wala dia, wala hakuna madai bila dalili, pasina dalili. Unadai tu, huna dalili yoyote, na sisi hata tukuchukulie huruma zako tu kwa madai yako, la, hapana, tuoneshe dalili tufuate. Asema wa da'wa bila burhani, wala madai bila ya ushahidi wowote. Hayo unafuata huruma tu, hapana, leta dalili watu wakufuata. La yujdiru bimu'minin aqilin, haifai, la yujdir, yani haipasi, haifai bimu'minin aqilin, muislamu mwenye akili, an ya'rifa alhaqa, ambaye ameijua haki, bidalilihi, kwa dalili yake. Sawa, kwa sababu faqih mwanachuoni yule ambaye ameijua dalili. Kwa nini ameijua haki? Bidalilihi, kwa dalili zake. Sasa haifai kwa muislamu ambaye mwenye akili timamu ameijua haki kwa dalili zake, thumma ya'dilu anhu, kisha anapondoka kwa kuiacha, anapinda. Ya'dilu anhu manake anakwenda nao kando, anakwenda nao kumbwa, anaiacha dalili hiyo, ila siwahu, anafuata dalili jambo jingine isiyokuwa dalili. Haifai kwa muislamu kufanya jambo hilo. Itba'an, anaiacha hali ya kuwa ni mwenye kufuata lirai, rai, matamanio ya watu, anafuata rai tu, haitofaa. Au akhadha bimadhhabin warathahu, au akaacha dalili ambayo imethibiti, kisha akafuata akhadha bimadhhabi, akachukua madhhab, maanake akaanza kufuata madhhabi ambayo warathahu, ameirithi. Mimi madhhabi nimeirithi kutoka kwa wazee wangu, madhhabi nimeirithi kutoka kwa mashehe wangu, mimi siwezi kuacha. Na madhhabi yetu jambo hili wanalikataza, yamnaunahu massa almushafi lilmuhdithi, wanakataza, wanazuia kugusa msahafu kwa yule ambaye amepata hadath, na mimi hiyo ndio madhhabi yangu, bila dalili, yani anafuata kibubusa. Sawa. Falhaqu, haqi basi haqi ahaqu an yuttaba, ni haki ifuatwe, hiyo ndio haki, sababu alhaqu ablaju, haki iko sawa sawa, haijapinda sehemu. Walbatil lajlaj, lakini batili ni ambayo imepindapinda, haieleweki. Naam. Wa idha muni'at alhaidu, na pindi atakapozuiwa yule ambaye mwenye hedhi, wanufasa, na wale ambao wenye ni damu ya nifas, damu ya uzazi, wakazuia kusoma Qur'an. Wakadhalika na vile vile muni'a aljunub, akazuiwa yule ambaye mwenye janaba, min qira'ati alquran, katika kusoma Qur'an, wa massi almushafi, na kugusa msahafu, fa innahu, hakika ya hali na shani ilivyo, yatarattabu, yatapandikana juu yake, yatazalikana mambo, yatazalikana juu yake dhiya'u qira'ati al-awrad, itapotea dhiya'u, kutapatikana, kutatokea dhiya'u qira'ati al-Qur'an, kupoteza kuisoma qira'ati al-awrad, utapoteza kusoma nyiradi, Itakuwa nyiradi itabidi tusisome. Mtu kama hana udhu asisome nyiradi, akiwa na janaba asisome nyiradi, akiwa na hedhi asisome nyiradi. Wal ad'iya, asisome dua zile. Ad'iya jamu ya dua, asisome dua alati ambazo dua ambazo na nyiradi ambazo fiha ndani yake hizo dua na nyiradi ambazo ndani yake kuna ayatun min alquran, kuna aya za Qur'an, atakiwa asisome. Kama ni hivyo, tukikubaliana hivyo, atakiwa asisome. Thumma inna Allah, kisha hakika Allah ta'ala aliyekuwa ametukuka, ta'abbada al-ibad, amewajalia waja wake kufanya ibada min ghairi harajin, pasina na nini uzito wowote, wa mashaqqatin, na pasina na nini, na pasina mashaka. Hii dini ni nyepesi kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-dinu yusrun, dini ni nyepesi. Ad-dinu yusrun, dini ni nyepesi, wala hatoitia uzito dini hii mtu yoyote isipokuwa ghalabahu, itamshinda. Dini nyepesi. Yuridu bikumullahu yusran, Allah anataka kwenu nyinyi wepesi, wala hataki kwenu nyinyi uzito wowote. Kwa dini, ad-dinu mabniyun ala al-masalih, kama anavyosema katika al-qawaid al-fiqhiyya, dini imejengwa juu ya masalih, maslahi, wepesi, wala dini haijajengwa katika mambo mazito mazito. Walqawlu bitahrim, na kauli ya walqawlu bitahrim, na kauli ya kuharamisha dhalika, jambo hilo, ala almuhdithi, kwa yule mwenye hadath, kuhaliharamisha asisome Qur'an, asiguse msahafu. Fihi mashaqqatun, ndani yake kuna mashaka, wa harajun, na kuna uzito, ala al-umma, juu ya umma wa Kiislamu. Wallahu yahdi ila sawa'i sabil, wallahu a'lam. Wallahu, na Allah, yahdi, yeye ni mwenye kuongoza, ila sawa'i sabil, katika njia ya sawa. Wallahu a'lam, na Allah ndo mwenye kujua zaidi. Allahu a'lam bi ahkamihi, Allah ndo mwenye kujua zaidi hukumu zake. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Sawa, kwa hiyo jambo liko hivyo. Allahu a'lam, Allah ndo mwenye kujua zaidi. Lakini kwa ufupi sana ni jambo ambalo wanachuoni wameikhtalifiana katika jambo hilo, masaili hayo, wala halaumiki yule ambaye atachukua kauli moja katika hizo akasema bwana haifai, basi ni kauli ya nani? Ya wanachuoni. Na mwingine akasema yafaa, pia ni kauli za wanachuoni na pia ni madhhabi. Kama madhhabi yako, basi pia ziko madhhabi ambazo zenye kuruhusu jambo hilo. Mfano pia Sheikh Fauzani hafidhahullah ta'ala, yeye anaonelea iliyo bora zaidi kwa mwanamke ambaye mwenye hedhi, basi hata kama atataka kuchukua msahafu basi achukue katika nini, na hii tushazungumza, aichukue kama Sheikh Ibn Uthaymeen anasema min warai hail, nyuma ya nini, kizuizi, imma katika kanga au avae nini zile afazan, zile gloves za mikono avae, asichukue moja kwa moja kwa ubashir ule msahafu, itakuwa bora zaidi. Asichukue moja kwa moja, itakuwa bora zaidi. Lakini pia akiwa atajizuilia akasubiri akataharika, ni bora zaidi kuisoma Qur'an na kuichukua Qur'an hali ya kuwa mtu yuko katika nini, katika tahara. Hii ndio bora zaidi, wala hatukatai hilo, lakini ni jambo ambalo wanachuoni wanafanya nini, wamekhtalifiana ndani yake, wala haifai kumbeza mwenzako wala kumwashiria kwa kidole kwa sababu tu amechukua moja katika kauli hizo. Na sisi tutafikia hapa, na hii itakuwa ndio mwisho wa risala hii insha Allahu taala. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.